Wapendwa, naona kumekuwa na kimya muda mrefu. Basi kabla sijaanza kuongea neno lolote, naomba tuimbe kidogo wimbo unaosema Bwana yu sehemu yangu. Tuimbe ubeti mmoja tu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Asanteni sana. Naomba nianze na neno ambalo limetoka katika Waebrania 13:16 ambalo linasema hivi: msisahau kutenda mema na kusaidiana, maana hizi ndizo tambiko zinazompendeza Mungu. Mwanangu Herbert, haya ni matambiko yanayompendeza Mungu mbele ya macho yetu. Hakika mama ametufundisha kitu. Naomba tujiulize sisi tuliokaa hapa leo, je, siku yako wewe ikifika, umati kama huu utakuweko hapa? Jiulize wewe mwenyewe na ujijibu wewe mwenyewe. Hakika huyu mama tumwagie maua yake, tumpigie makofi matatu ya kikanisa. Sifa zilizotoka hapa leo ama kwa hakika zimetufariji hata sisi ambao tumejifunza mengi kutoka kwake. Ninayeongea hapa ni mkurugenzi kutoka kampuni ya Fanina Catering, ambayo nimeweza kukutana na kijana huyu Herbert. Leo amenisababisha nimejuana na wamama zaidi ya 10 jana ambao wanafanya biashara ambayo na mimi naifanya hapa. Sasa basi, tupande mbegu zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Kilichotuleta ni kusema rambirambi. Herbert, muamala umeuona katika kipindi hiki kifupi ambacho toka tumepata msiba huu tumeweza kukusanya kiasi cha pesa milioni 12,100,000 na tumekukabidhi kama rambirambi. Milioni 10,100,000 iliyotoka katika washereheshaji mbalimbali kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, lakini pia milioni 2 ambayo imetoka kwa Tanzania Events Planner. Na uchache wetu tumeweza kushiriki katika ibada hii muhimu ya kumsindikiza mpendwa wetu. Tunasema asanteni wana wa Mwanza na Mungu awabariki sana. Naamini mmejifunza jambo kutokana na msiba huu. Na kama nilivyosema, nilianza na neno na wimbo na nitamaliza tena na neno ambalo hili ni kwa ajili yenu nyinyi wafiwa na sisi ambao tuko hapa kwa ajili ya kuwafariji hawa wapendwa wetu. Neno hilo litatoka katika Wakorintho 10:13 ambalo linasema, jaribu hakuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwenzavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Vifaa vimeachwa mwanangu, maneno yameongelewa mengi sana, naomba nenda kafanye kazi. Lakini nasimama tena kama mama nakwambia hivi, hawa wote wataondoka.
Sisi wote hapa tutaondoka, alafu taanza msiba. Sawa eh? Ulikuwa una wamama sita, nimeona umekuja mama watano hapa. Naomba nisimame kama mama wa sita. Utakaposikia kulia, njoo nikumbatie Herbert. Utakaposikia kucheka, njoo tucheke sote. Utakaposikia kunipa story, njoo nipe hiyo story. Ulikuwa ukimpigia mama simu karibu kila siku, leo huna wa kumpigia. Nipo, nipigie. Karibu sana. Asanteni sana. Asante MC.
Barikiwe sana.